Mpendwa msikilizaji wa Radio Maria Sauti ya Kikristo nyumbani mwako na washirika wetu Radio Mbiu Sauti ya Faraja kutoka mkoani Kagera, nikukaribishe katika kipindi chako ukipendacho cha maswali ya usiyo imani kinachokujia moja kwa moja kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Augustino Peramiho iliyopo Jimbo Kuu Katoliki la Songea. Nikukaribishe mpendwa msikilizaji, tuanze kipindi chetu kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Tunakushukuru ee Mungu kwa zawadi ya siku hii na uzima uliotujalia. Umtume Roho wako Mtakatifu atuangaze katika kipindi hiki, ili ufalme wako uenee hapa duniani nasi tuwe huru katika ukweli, kwa sifa na utukufu wa jina lako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu, amina. Hivi leo mpendwa msikilizaji, utakuwa nami Frateri Emilian Samson Mahinya nikijibu swali liloulizwa na msikilizaji wetu Eliakimu Msigwa, yeye aliyeuliza swali lake kutoka Jimbo Katoliki la Njombe. Ndugu yetu ameuliza hivi: ni kwa nini Bwana wetu Yesu Kristo alipofanya miujiza hasa ya kuponya aliwataka wale aliowaponya wasimwambie mtu yeyote? Ni kwa nini Bwana wetu Yesu Kristo kila alipofanya miujiza hasa ya kuponya aliwataka wale aliowaponya wasimwambie mtu yeyote? Kwa kifupi, mpendwa msikilizaji, nikueleze kwamba Yesu alipofanya miujiza mara nyingi aliwakataza watu wasimwambie mtu yeyote kuhusiana na mambo aliyoyatenda. Basi naomba ifahamike kuwa lengo hasa msingi la Bwana wetu Yesu Kristo haikuwa kufanya miujiza, bali ilikuwa kufundisha na kuhubiri habari njema ya ukombozi. Miujiza aliitumia ili kuongeza imani ya watu wake, na hivi hakutaka watu watangaze au wawaambie wengine juu ya miujiza alikuwa anatenda kwa sababu zifuatazo. Mosi, hakutaka mtu wamfuate eti kwa sababu ya miujiza, bali wamfuate kwa imani bila kuvutwa na kitu chochote. Pili, Bwana wetu Yesu Kristo kile alichofanya ilikuwa ni siri ya kimasia. Tatu, kwa sababu alikuwa mnyenyekevu, basi hakutaka kuonyesha majigambo, bali alionyesha unyenyekevu. Nne, wale waliompinga wasijue ili wasivuruge kazi yake kabla ya kuikamilisha, ambayo kwa kweli ilikuwa ni kumkomboa mwanadamu. Tano, Wayahudi walitaka kumkamata na kumfanya mfalme, naye hakutaka ufalme wa dunia hii. Sita, wapo waliokuwa na wivu mbaya dhidi ya kazi yake ya kuukomboa ulimwengu, na hivyo hakutaka habari zake ziwafikie mapema kabla ya kuikamilisha kazi yake ya kukomboa ulimwengu. Zaidi sana, mpendwa msikilizaji, miongoni mwa jamii ya Kiyahudi kulikuwa na sheria dhidi ya watu waliokuwa na ugonjwa wa ukoma. Sheria hiyo ilisimamiwa na kuhani. Mkoma hakutakiwa kuchanganyika na watu wengine, hivyo walimtenga na kuwekwa sehemu ya peke yake. Kuhani ndiye alisimamia utaratibu huo, na kama mkoma atapona ukoma wake, alitakiwa kwenda kwa kuhani na kujionyesha kwake. Kuhani alimkagua na kuhakikisha kama kweli ametakasika ukoma wake, na hapo kama kuhani ataridhika, atamruhusu kuchanganyikana na watu wengine na atatakiwa kutoa zaka kama ushuhuda kwao. Mpendwa msikilizaji, Yesu hali akitambua sheria hiyo, ndiyo maana baada tu ya kumponya mwenye ukoma alimwambia akajionyeshe kwa kuhani na akatoe zaka kama ushuhuda kwao. Sasa mpendwa msikilizaji, naomba nikueleze katika urefu na kwa kina juu ya jambo hili. Lakini kabla sijaanza swali kwa kirefu, naomba nisome kifungu kimoja hapo ambacho kwa kweli katika maandiko matakatifu tunaona jinsi Yesu anamkataza yule aliyemponya kwenda kuwaeleza watu juu ya muujiza ule Aliyomtendea. Ukirejea Injili ya Mathayo sura ya 8 aya ya kwanza hadi ya 4 inasomeka hivi: Yesu aliposhuka mlimani, watu wengi walimfuata. Hapo akaja mkoma mmoja, akamwangukia akasema, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Yesu akanyosha mkono, akamgusa akasema, nataka, takasika. Mara akatakasika ukoma wake. Yesu akamwambia, usimwambie mtu yeyote, lakini nenda ukajionyeshe kwa kuhani, ukatoe zaka iliyoamriwa na Musa iwe ushuhuda kwao. Rejea tena Injili ya Mathayo sura ya 8 aya ya kwanza hadi ya 4. Mpendwa msikilizaji, ni ukweli usiopingika kuwa Bwana wetu Yesu Kristo kwa sehemu karibu zote alipofanya miujiza na hasa ya kuponya, alisema usimwambie mtu. Naomba sote kwa pamoja tuone mtazamo wa Wayahudi kuhusiana na magonjwa. Kutoka hapo sasa tutajua ni kwa nini Bwana wetu Yesu Kristo hakutaka watu watangaze habari zake, na ni kwa nini alimwambia yule aliyemponya ukoma akajionyeshe kwa kuhani na atoe zaka. Mpendwa msikilizaji wa Radio Maria, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, na nyinyi nyote mnaotufuatilia kupitia mitandao ya kijamii, Waisraeli kama watu wengine waliathiriwa na magonjwa mbalimbali ya kimwili kama kupooza, uziwi, upofu, ukoma na magonjwa mengine. Na ugonjwa ulionekana wa kutisha katika jamii ya Waisraeli ni ukoma. Mtu mwenye ukoma alionekana amepoteza kiasi fulani cha uhai wake. Ukoma ulikuwa ni pigo la kutisha kwa watu wa zamani kabla ya Kristo. Na hivyo basi, siku zake pia Yesu Kristo, mtindo au mfumo huo wa maisha uliendelea na ukaendelea baadaye hadi leo hii. Ni ukoma, mpendwa msikilizaji, ulitafsiriwa kama ni pigo la Mungu kwa dhambi alizotenda mtu huyo aliathirika na ugonjwa huo wa ukoma. Mpendwa msikilizaji, mtu mwenye ukoma alipelekwa kwa kuhani, na kuhani alikuwa ni lazima amtangaze kuwa mtu huyu ni najisi. Nguo zake mwenye ukoma zililaruliwa na nywele za kichwa chake zilichanwa na alivishwa kengele, na ilimpasa kupiga kelele siku zote za maisha yake. Tena alipiga kelele akisema, mimi ni najisi, mimi ni najisi. Mpendwa msikilizaji, haya tunayasoma kutoka katika kitabu cha Walawi sura ya 13 aya ya kwanza hadi ya pili, aya 44 hadi 46. Mtu kama huyo alikaa daima mbali na makazi ya watu peke yake, na hakuna mtu aliyeshughulika naye. Na watu wote waliomuona na kusikia sauti yake walipita kando ili wasiweze kukutana naye, na pia wasiweze kugusana naye, ili wasije wakasiwa unajisi huo aliyoupata kupitia ukoma. Kwa hiyo hali ya mtu mwenye ukoma kwa wakati ule ilikuwa mbaya sana, na ni hali iliyohesabiwa kama sio binadamu wa kawaida. Na kama ilitokea mtu huyo mwenye ukoma kwa bahati akatakaswa, ilimpasa kwenda kwa kuhani wa zamu na kujieleza, kisha kutoa sadaka kama shukrani kwa Mungu kama ilivyoamriwa na sheria ya Musa. Na kwa kweli kuhani aliwatangazia watu kuwa mtu huyu alikuwa na ukoma, sasa ametakaswa. Basi wakati wa Yesu hali kama hii iliendelea kujitokeza. Yesu akiwa bado anaendelea kuhubiri katika mji wa Galilaya, anakutana na mtu mwenye ukoma, naye anajitambulisha kwake, na mara anamwambia, ukitaka waweza kunitakasa. Alisema hivyo akijua kwamba kwa Myahudi ingekuwa ni vigumu kumsogelea na kumgusa, maana yeye ni najisi. Lakini Yesu kwa sababu alikuwa Mungu, na moja kati ya kazi zilizomleta duniani ilikuwa ni kuwaokoa watu katika dhambi zao na kuponya maradhi ya kila aina, basi alinyoosha mkono wake Na kumgusa akisema, nataka, takasika. Mpendwa msikilizaji, hapa Yesu alionyesha upendo wake mkuu kwa yule aliyekuwa na ukoma. Pia alimrudishia katika uhusiano mpya na jamii iliyokuwa imemtenga. Na hivi tunaweza kufikiria ni furaha ya namna gani aliyokuwa nayo mtu huyu. Wapo watu pia katika jamii zetu walionyesha upendo katika jumuiya zetu kwa ajili ya watu wenye maradhi mbalimbali kama ukimwi, kansa, walemavu wa viungo na wenye ukoma, ambao kwa kweli jamii imeonyesha kuwachoka, lakini wao wamewachukua na kuwatunza katika mazingira yao. Ni upendo wa namna gani, mpendwa msikilizaji? Na kwa kweli, mpendwa msikilizaji, ni neno hili nataka alilolitamka Yesu lilionyesha mamlaka ya kimungu. Tena mamlaka hayo aliyokuwa nayo dhidi ya nguvu zote zinazomuathiri mwanadamu. Na mara hiyo yule mwenye ukoma akatakasika. Baada ya kuwa ametakaswa, Yesu anamwamuru asiseme jambo lolote kwa mtu yeyote. Tena mpendwa msikilizaji, anamwamuru au kumtaka aende akajionyeshe kwa kuhani kama inavyomwamuru sheria ya Musa. Tendo la kumwambia kuwa aende akajionyeshe kwa kuhani ilikuwa ni ushuhuda kwamba Yesu hakuja kuivunja sheria, bali yeye pia hajaivunja sheria hiyo ya Musa na mapokeo ya msingi kwa taifa la Israeli, bali anaifuata. Pia amri ya Yesu kwa yule aliyeponywa ya kutaka abaki kimya, asiseme lolote lile ambalo limejitokeza au amemtendea katika nyakati mbalimbali alipofanya au alipowaponya watu. Mfano, mpendwa msikilizaji, tunaweza tukaona alipomfufua binti Yairo. Unaweza ukarejea Injili ya Marko sura ya 5 aya 43. Mfano mwingine pia ni pale ambapo Bwana wetu Yesu Kristo alimponya kiziwi. Rejea pia Injili ya Marko sura ya 7 aya 36. Lakini pia Yesu Kristo alimponya kipofu katika Injili ya Marko sura ya 8 aya 22 hadi 26 na kadhalika. Lengo msingi la kufanya hivyo ilikuwa ni kutunza siri ya umasia wake. Mpendwa msikilizaji, katika Injili ya Marko tunaona mara nyingi Yesu hakutaka itambulikane kwa watu miujiza aliyoifanya, hususan swala hili la uponyaji. Sababu ni kwamba Wayahudi walitafsiri maradhi ya aina yeyote ile kama ni adhabu aliyopewa mtu kwa sababu ya dhambi zake. Rejea Injili ya Yohane sura ya 9 aya ya 2. Mpendwa msikilizaji, swali la wanafunzi wake kwa Yesu kwa yule kijana aliyekuwa amezaliwa kipofu ni hili: Rabi, yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake, hata azaliwe kipofu? Na hivyo uponyaji wa maradhi uliambatana na msamaha wa dhambi. Rejea Injili ya Marko sura ya 2 aya ya 5. Lakini pia mpendwa msikilizaji, iliaminika kuwa anayeweza kuponya na kusamehe dhambi ni Mungu. Rejea Injili ya Marko sura ya 2 aya ya 7. Pia mpendwa msikilizaji, mtu mwenye ukoma alihesabiwa kuwa ni karibu mfu. Pia alichukuliwa kama ni mtu ambaye kwa kweli katika jamii ya Kiisraeli ni najisi. Na kwa kweli anayeweza kumponya ni Mungu, anayeweza kufufua wafu pia. Na hivyo kama watu wangefahamu kuwa Yesu anaponya wenye ukoma, lazima kwa kweli kungetokea mtafaruku kati yake yeye na watu wa jamii ya Kiisraeli. Kwa kweli na watu wangetaka kujua kuwa yeye ni nani, hata anaponya watu wenye ukoma na maradhi mengine. Na hivi ingekuwa ni vigumu kwake yeye kuikamilisha kazi yake ya kimasia. Ndiyo maana mpendwa msikilizaji, kwa wale walioponywa iliwapasa kutunza siri hiyo ili basi azma yake iweze kutimia. Mpendwa msikilizaji wa Radio Maria Sauti ya Kikristo nyumbani mwako na Radio Mbiu Sauti ya Faraja kutoka mkoani Kagera, na ninyi nyote ambao kwa kweli mnanifuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, upo nami Frateri Emilian Samson Mahinya, ambaye hivi leo mpendwa msikilizaji ninajibu swali la msikilizaji wetu aliyeuliza kutoka huko Jimbo Katoliki la Njombe, yeye ambaye ameuliza hivi: ni kwa nini Bwana wetu Yesu Kristo Kila alipofanya miujiza hasa ya kuponya, aliwataka wale aliowaponya wasimwambie mtu yeyote. Ni kwa nini Bwana wetu Yesu Kristo alipofanya miujiza hasa ya kuponya aliwataka wale aliowaponya wasimweleze mtu yeyote? Mpendwa msikilizaji, kama ulikuwa nami toka mwanzo, basi nimekueleza katika hali ya ufupi sababu msingi ambazo ni miongoni mwa zile zilizomfanya Bwana wetu Yesu Kristo basi awaambie wale aliowaponya wasimweleze mtu yoyote juu ya jambo hilo. Nimekueleza sababu zifuatazo. Mosi, Bwana wetu Yesu Kristo hakutaka watu wamfuate eti kwa sababu ya miujiza, bali wamfuate kwa imani bila kuvutwa na kitu chochote. Pili, hii ilikuwa ni siri ya kimasia. Tatu, kwa sababu alikuwa mnyenyekevu, basi hakutaka kuonyesha majigambo, bali alionyesha unyenyekevu. Nne, wale waliompinga wasijue ili wasivuruge kazi yake kabla ya kuikamilisha, ambayo ilikuwa ni kumkomboa mwanadamu. Tano, Wayahudi, mpendwa msikilizaji, walitaka kumkamata na kumfanya mfalme. Hakutaka ufalme wa dunia hii. Sita, wapo waliokuwa na wivu mbaya dhidi ya kazi yake ya kuukomboa ulimwengu, na hivyo hakutaka habari zake ziwafikie mapema kabla ya kuikamilisha kazi yake. Mpendwa msikilizaji wa Radio Maria, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, na washirika wetu Radio Mbiu sauti ya Faraja kutoka Bunena mkoani Kagera, na nyinyi nyote mnaotufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, niendelee kukueleza tena kwa urefu na kwa undani juu ya jambo hili. Nimekueleza kuwa jambo hilo lilikuwa lina maana na msingi kabisa. Hata Bwana wetu Yesu Kristo aliwataka wale aliowaponya wasimweleze mtu yoyote juu ya jambo hilo. Mwenyezi Mungu amemuumba mwanadamu, akampa akili na utashi bila kusahau uhuru, ili vyote hivyo vimsaidie kuweza kumfuata na kumtumikia Mungu kwa hali bila kusukumwa na mtu au kitu fulani. Ifahamike kuwa Mungu alivyoamua kumuumba binadamu hakutaka kuambatana au basi hakutaka yeye mwenyewe mtu ajitawale, na ili aweze kujitawala ni lazima awe na akili na utashi, bila kusahau uhuru. Akili na utashi vimsaidie kumtambua na kumfahamu Mungu. Uhuru umsaidie kumwendea Mungu bila kulazimishwa. Hivyo basi, Yesu alipotaka kumponya mtu, kitu cha kwanza alitazama kama mtu huyo anayo imani kwake na kitu anachokitaka au anachokitafuta. Kwa maelezo mengine ni kwamba kabla ya Yesu kumponya mtu, alitazama kwanza imani ya mtu huyo. Lakini pia mpendwa msikilizaji, suala la imani kilikuwa ni kitu cha kwanza na muhimu katika uponyaji. Yesu mwenyewe anasema, jipe moyo, imani yako imekuponya. Rejea Injili ya Mathayo sura ya 9 aya 22. Pia Yesu anasema, Yesu akamuuliza, mnasadiki kwamba naweza kufanya hayo? Wakajibu, ndiyo Baba. Rejea Injili ya Mathayo sura ya 9 aya ya 28. Mpendwa msikilizaji wa Radio Maria, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, Yesu hakutaka watu wamfuate eti kwa kigezo cha kuona au kusikia miujiza. Alitaka mtu kwanza aamini bila kusukumwa wala kuvutiwa na kitu fulani. Hakutaka kufanya kazi yake kama maonyesho. Hapana, alitaka kila mmoja kwa imani yake, akili, utashi na uhuru wake aamue kumfuata Kristo na kujifunza kutoka kwake. Tena asifuate mkondo au mkumbo au kwa kuvutiwa na miujiza aliyoiona na kuisikia tu kwa watu, bali Bwana wetu Yesu Kristo alitaka mtu amfuate kwa imani, matumaini na uhuru kamili. Swala la imani, mpendwa msikilizaji, ni la mtu binafsi na wala sio la familia, ukoo, jumuiya, taasisi, kikundi au shirika fulani, bali ni maamuzi ya hiari ya mtu, ya makusudi ya mtu binafsi, yaani kuamua mwenyewe toka ndani na kwa uhuru kamili kumfuata Kristo. Na mpendwa msikilizaji wa Radio Maria, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, Radio Mbiu sauti ya Faraja kutoka mkoani Kagera, Pamoja nanyi nyote mnaotufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii. Na hapo nimefika tamati ya jibu langu kwa swali lilikuwa limeulizwa na msikilizaji wetu Eliakimu Msigwa, alikuwa ameuliza kutoka kule Jimbo Katoliki la Njombe. Natumaini mpendwa msikilizaji, basi majibu hayo yamekupatia uelewa na ufahamu juu ya sehemu hiyo ya maandiko matakatifu. Nikukaribishe tuhitimishe kipindi chetu kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Tunakushukuru e Mungu kwa mafundisho yako katika kipindi hiki. Tunakuomba utujalie ili tuweze kuyaishi mafundisho hayo kwa sifa na utukufu wa jina lako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Asanteni sana kwa kunisikiliza na Mwenyezi Mungu awabariki. Niwarudisheni studio kwa vipindi vinavyoendelea.